We naye binti, humu ni kwenye ndege, ebu zima simu ndege ipae bana. We vipi bwana, haujaambiwa uzime simu humu kwenye ndege, unakaa kuwashawasha tu.
Kaka samahani, kila moja matatizo yake.
Matatizo gani bwana? Subiri ufike. Unakaa unapiga simu kama vile umekodishwa, hauna mdai figo.
Kakaangu huwezi elewa, jana nimetoa gari service mpaka spare amebadilisha, lakini leo naambiwa imeshaharibika tena.
Ilo gari mnaendeshea baharini?
Hapana kakaangu, nawazani basi hata ni gari kubwa, sio gari kubwa, ni IST.
Na we kumbe watumia sare ya taifa. Sasa mambo mengine mnatakaga wenyewe. Wewe unaenda kupeleka service, unaacha hela ya vifaa, unaenda kuwekewa spare za bajaji, litaacha kuharibika siku siku hiyo hiyo. Kuna kiumbe mmoja huyo yupo Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi na Mafia, anaitwa Koloma Spare Parts. Huyu anauza spare original za magari madogo madogo yote unayoyajua wewe. Anafunga mpaka mizigo nje ya Tanzania, alafu unakuja kumwambia mambo ya masuala kidogo kidogo, si mambo ya visipea vya EST. Tunaenda huko wewe. Anaaminika mpaka na wazungu, sembuse mwana wa Israeli.
Kweli Mungu ana makusudio yake kunikutanisha mimi na wewe. Hebu nipe namba zao niwatafute kakaangu, nimtumie huyu dereva wangu akapeleke gari kwa kweli, akanichukulie spare. Gari yangu imeshaharibika tena.
Sawa, namba nakupa, ila umesema kwamba Mungu ana makusudio yake kunikutanisha mimi na wewe, na kweli mimi kweli sina mpenzi.
Sipo hivyo, mimi najiheshimu, sihitaji mpenzi kwa sasa hivi.
Huhitaji mpenzi, mpenzi msuluali, na mimi nakupeleka wapi? Nilikuwa nakutesti tu, mwanamke una kitambi kama meza tairi la bajaji. Zima simu laza komwe.
Hivi una akili kweli?
Gawanya kwa tatu zidisha kwa mbili, na hapo ndo maharibikiwa EST. Unautandaza mdomo kama pazia la leba. Je, ungeharibu lenji? Kwenda bwana.